Hili hapa. Kaliangalia. Akasema angalia. Akasema sawa. La watu wenzetu wa Jumapili. Akasema hili hapa sawa. Twende. Sasa tumekasema kwamba kwa nini usema niangalie kanisa hili hapa? Pale palikuwa na shughuli pale. Yaani nini? Wanagombeana nani atakuwa ni askofu. Sasa wale wanaogombea uaskofu wale wakakutana siku ya Jumapili kwenye ibada hapo. Mimi ndiye askofu na mimi ndiye askofu. Akasema sasa ngumi zikaanza hapo hapo. Waumini wamejaa hapo kanisani hapo ngumi. Ndio askofu mimi. Na waumini kule wanasupport, huyu ana supporter wake na huyu ana wanaomsupport huko. Na washiki wakaanza kuzitembeza ngumi hapo. Fulani ndio askofu, fulani kiki ngumi ngumi kwenda kwa mbele ngumi ngumi. Sabato yani Jumapili iliyofuata nyingine ile wakaanza kutoa ushuhuda. Sasa kwamba mimi ile Jumapili iliyopita ile Roho akanijalia Bwana. Nikailenga ngumi nikampiga jamaa kwenye kipaji. Ka! Roho amenijalia. Hivi kweli Roho Mtakatifu anaweza kuongoza mtu kwenda kupiga mtu kweli? Mwingine anasema mimi Roho akanichukua Bwana akanijalia, nikajikuta nikatoka dirishani fiu, nikatoka dirishani mbio. Roho. Labda huyo nafuu kidogo aliyetokea dirishani mbio, lakini ngumi eti ngumi ka. Na nawaambia ni ya kwamba fujo zote zilizoko makanisani humo ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu sisi haipo au haipo. Kama ni kidogo sana ndio maana kuna vurugu na kadhalika. Hata machafu niliongoza haya, nilikuwa nazungumza hapa. Na kwa taarifa yako, katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho anasema hivi: uasi katika viongozi siku za mwisho, uasi katika viongozi utakuwa ni wa mara kwa mara, viongozi wa ngazi za juu. Sio masemasi hao hapa makarani wa shule ya Sabato. Uongozi katika viongozi, uongozi wa ngazi za juu. Anasema uongozi utakuwa na uasi wa mara kwa mara. Kwa nini? Roho ya Mungu hamna. Tuko mikebe mitupu. Tunaongoza kanisa kwa degree zetu. Na degree zingine tumeandikiwa kwa taarifa zingine tumeandikiwa, wengine tumeandikiwa na watu. Na tuna kiburi kwa degree za kuandikiwa. Tunajionyesha kweli kweli za kuandikiwa. Hatuna roho ya Mungu, ndio maana tuko hivyo. Makanisani kuna vurugu humo. Hata jiangalia hata nyinyi wenyewe kanisani, mjiangalie tu. Jiangalie wenyewe kuanzia mguu wako mpaka utosi, unaongoza roho ya Mungu hapo. Hayo yaliyomo kwenye miguu yako hapo, roho ya Mungu amekuongoza, anaongoza naye hapo. Kuanzia huko kwenye kucha zako angalia, panda, anza kupanda, unapanda. Panda taratibu, panda taratibu. Umeangalia kucha zako, toa viatu, iangalie. Panda taratibu. Panda, panda. Njoo. Unakuja? Panda. Unaangalia nguo uvayo hapo. Nguo uvayo, panda, panda. Roho Mtakatifu amekuongoza uvae namna hiyo. Ninakuuliza, Roho Mtakatifu amekuongoza uvae namna hiyo? Panda. Angalia kucha zako, kucha zako za mikono hizi, panda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye amekwambia urefushe kucha hizo. Ninakuuliza, Roho Mtakatifu amekwambia urefushe kucha hizo? Unakwenda chooni, ukimaliza shughuli zako unaona change hapa, unatukabidhi change hapa. Hizo rangi kwenye makucha hizo umejipamba ili iweje? Roho Mtakatifu anakuongoza? Huko kichwani huko. Wengine wameweka na kamba za katani. Mimi najua kamba za katani kwa ajili ya kufungia mbuzi. Unafunga nywele zina shida gani na kamba za katani hizo? Na usijipambe. Biblia inasema usijipambe kwa nje. Kichwani kumejaa uchafu wa kila aina. Sasa kama eti Roho Mtakatifu alikuongoza kuweka uchafu kichwani huko. Ninakuuliza. Na wengine wana matatu, wamejigonga gonga matatu. Wa Sabato. Matatu. Wamejigonga gonga huko, kuna mialama michoro ya ajabu huku. Roho Mtakatifu alikuongoza. Fujo zote hizo katika mwili wako inakudhihirishia wewe mwenyewe kwamba roho ya Mungu haimo. Ukija kwa sehemu za ibada unakuja kutalii, sio kumwabudu Mungu. Utamwabudu Mungu ambaye neno lako umelikataa siku mia mbali. Tunafanya vya kwetu vyenyewe, tunavyojua sisi wenyewe. Huku tunakuja kama ni ustaarabu. Isije ikaonekana kwamba pagani mimi. Bwana wewe nani? Mimi Mkristo bwana, Mkristo. Unasema Sabato bwana, mimi Sabato bwana. Alafu anaanza kuuliza wale watu wa mataifa kwamba Wasabato huwa hawako namna hii. Wasabato namna hii, hawako namna hii. Marehemu alisema wazi, Magufuli akasema kwamba Msabato na ukimwangalia kutoka mguu mpaka kichwa kwamba ni Msabato. Nikasema oh, huyu mzee hajaingia sana makanisani sasa hivi hapa hajui. Hawako hivyo. Siku hizi Wasabato wanavaa hereni hizi kabisa, hereni zinaning'inia humu humu. Na watakapokwenda kule kusini kwa Makonde kule nako watavaa libao kwenye mdomo utatokeza hivi. Nini? Upungufu wa nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu hayumo. Na ukiwaambia jamani, maandiko yanasema hiki la kisifanyike. Mchungaji mshamba huyu hapa. Mnatuambia kasi shamba huyu ameenda wapi bwana? Mshamba mimi. Wengine sio kama rofa. Huyu mchungaji masomo rofa kabisa huyu, hana lolote huyu hapa. Hana lolote. Sawa sina. Wewe una nini sasa? Na kuuliza na nini? Certificate ya shule ya msingi ya Mwisenge majina msoma kule. Ndio unanisumbua na mimi, unanidharau mimi hapa. Unajua ninyi mna shida. Mnazaa wachungaji. Mchungaji wetu yuko wapi yule? Kile huyu hapa ana degree ya kwanza. Na kile hapa you are a square peg in a round hole. Huyu hapaswi kuwa kiongozi wa kwaya tu ya Red Bearers hapa tu anakebo. Huyu ni mchungaji wa mtaa, hata usina anaingia. Anakuwa mkurugenzi huyu. Ana degree yake hapa ya theolojia kabisa kabisa amekaa hapa. Na nimemwambia sasa kama no, hapa sio mahali pako hapa. Sio mahali pake.
Ana degree hapa, anapiga kinanda kile kinawaambia degree. Maana ningesema kila anapiga tu kinanda kama watu wengine. Kama watu wengine nani hapa? Ana degree yake mchungaji huyu hapa, kile huyu. Mchungaji wetu wa mtaa yupo hapa, mchungaji Shayo, ana degree yake kutoka Bugema University. Anayo. Na wengine mnawafahamu wana madigrii yao. Ila wana nini? Na mimi unaniambia rofa, sema ni rofa. Rofa mimi kweli wewe? Sasa nakutangazia ili ukome kuniita rofa. Kile mchofu, chafu kabisa hivi. Na diploma ya ministerial miaka miwili chuoni Arusha Seminari. Nina diploma hiyo miaka miwili nayo. Na diploma ya theolojia kutoka chuo cha Arusha. Ya theolojia nayo kutoka chuo cha Arusha. Na degree ya theolojia kutoka Solusi under Andrews University, ilikuwa affiliated nayo. Ninayo. Hivi unanisikia wewe mwenye akili chafu wewe unanisikia? Ninayo. Na diploma ya missiology kutoka New Body College. Sikuharakishi maana si akili yako imechafuka. Na Master of Arts Biblical Studies Old Testament, New Body College. Na Master of Philosophy kutoka Oxford Center for Mission Studies in Oxford, England, and the University of Wales. Kwa hiyo mimi ni rofa sasa. Ninakuuliza na akili zako mbovu, mimi rofa mimi? Tunaweza waambia mimi nakusikiliza. Huwezi kwenda kwa mtu alisomea mambo ya electrical engineering, unaweza kumsaisha saisha pale na wewe una chochote unasema ah sasa wana hapa na nenda. Utaungua nyanya sasa kupiga shock hapa. Kabla sasa sijajua mambo hayo nimetoka kijijini nimekwenda Ifunda Secondary, Technical School. Nimekuwa mgeni pale. Naweka taa, tunaweka taa haiwaki. Tunaweka taa haiwaki. Kumbe imeungua. Sasa mimi sijui. Kwa hiyo nikasema ah, ngoja ni test umeme upo kali, umeme kweli upo hapa kweli. Nikaingiza vidole ndani ya ile mpode, nikaingiza nikasema mbio mbio mbio. Baada ya kuwauliza wanaojua kwa jamani, sasa tunafanyaje kutesti hapa? Wana vitu vya kutesti pale, ungeona. Mimi napeleka kidole hivi, kuna umeme hapo kweli hapo? Sitaisahau mpaka siku ya kufa hiyo. Sasa kuna mtu mwingine hapa anajua tu la Mathayo 5 mstari wa 8 ndio anasumbua watu hapa, wachungaji sababaisha hawajui. Hawajui nini hapa? Wewe mwana unazungumza hawajui hapa. Mapambo hayo yanakupeleka jehanamu. Marangi hayo unayopaka humo yote kwenye midomo, kwenye midomo humo, mekundu hayo. Yanakupeleka jehanamu. Nakwambia sasa mimi kwanza si ndio nimemaliza hivi na nitakachofanya mimi hapa nitatoroka. Itabidi nifanye utaratibu wa kutoroka kwa sababu sijajua, maana siku hizi ndani humu ni hatari humu. Wanaweza kukuua humu. Watu wanagusa mapambo yao kwa ajili ya nini? Unapogusa nguo zao zimekamata makalio. Hata unashindwa kwamba ile ni kibuyu au ni nini? Shindwa kuelewa. Ukiacha kwaya nani ya kwaya ya nani ya leta biarasi wenyewe kidogo mavazi yao yana heshima zake. Kile useme wanapita hapa na shangaa. Akipita unaangalia kwingine. Hayafai. Na wengine ni mama lizima kabisa nalo, ni mama lizima. Makanisa yaona kama ni mama lizima nalo. Unakuta nguo imetoka kwa imeteremka, imebana kabisa, imebana bana hapo. Alafu anaifanya na heshima sana ndani ya kanisa. Anakwenda kwa heshima na mne fyugu juu, fyugu juu, fyugu juu, fyugu juu. Alafu anasema Roho Mtakatifu anakuongoza kwa vitu kama hayo. Kuna vurugu katika mavazi, vurugu katika kunywa, vurugu katika kila jambo kwa sababu we are lacking the power of the Holy Spirit. Hakuna. Tuko mikebe mitupu. Dini ya mdomoni tu. Tunakuja tunamwimbia Mungu, tunakenua meno na kaza mwendo mbinguni. Unamwimba Mungu kwenda Roho Mtakatifu anakuongoza na ujinga wote huu unaofanya huu. Nani? Nani? Yesu alisema lazima mtu abatizwe kwa maji na kwa Roho. Kwa maji tumebatizwa wote tulio wengi tumebatizwa. Ubatizo ule mgumu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu huo ni lazima kila siku. Uombe kwa Mungu, tuombe tumlilie kwamba Mwenyezi Mungu, katika maisha yangu mimi Mwasomola kuna ushenzi wa kila aina na sina uwezo wa kuweza kuutoa ushenzi na kabisa katika maisha yangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aingie atawale. Na Roho Mtakatifu akiingia, mashenzi yote yanatoka. Roho ya Mungu ikitoka, kila namna ukafiri utaingia katika maisha ya mtu. Atapora mali za kanisa, ataiba, atazini, atakuwa shoga, atakuwa mlawiti na kila namna ya ushenzi yote yote yote. Yote. Hakuna Roho Mtakatifu habari za kumuongoza mtu kwenda kufanya mambo ya ushoga. Hakuna. Haliko. Duniani kuna tetea ushoga, wacha watetee, lakini ndani ya kanisa Mungu anasema usilale na mnyama kituo. Usilale na mwanaume mwenzako kama kulala na mwanamke. Hiyo ni mafungu ya Biblia, usifikiri nasema hewani. Usilale, Mungu ameagiza. Na hakuna mwanadamu duniani ambaye sasa na mimi nasema mbona mnalalana wanaume kwa wanaume. Hakuna. Maana Mungu ameshasema. Na huyu anasema mlalane wanaume kwa wanaume atakung'utwa na Mungu. Vizuri kweli. Mlalane wanawake kwa wanawake. Kuna mahali kashangaa eti mwanamke ameoa mwenzake, amekwenda kumshtaki. Nimemfumania mke wa mume wangu sasa. Ha? Kasema mimi nikasikiliza kasema Kwa kweli kukosa uwezo nao duniani na shida. Mimi ningemfunga miaka 200. Umeona mke mwenzako unamuaje? Eh? Na kuna mliochanganyikiwa mnasema kwamba mimi navutiwa na wanawake wenzangu. Mungu ndani humu. Koma kwa jina la Yesu kuanzia leo. Koma kabisa. Tumejifunza mengi kwenye kambi hili. Kafanye matengenezo. Kafanye. Omba Mungu akuongoze. Kwaya zote nimezungumza hapa mimi kwa without reservation. Na nimesema kidogo tu nikiliweza kulisema. Kwaya zote kafanyeni matengenezo. Hiyo midundo mnayofanya hiyo sio ya Roho Mtakatifu, ni ushenzi kutoka kuzimu. Ni upagani paka paka. Kafiri mkubwa huo. Na hao wazee wanaogopa kwa mimi siogopi. I don't mind. Sehemu zote mimi nikiangalia nyuma sina shida. Maana pote nilipopita ushenzi unasema stop it. Na you have to do it. Kanisa hatuwezi kasi nikaifunga kwaya. Kwisha. 8 months hakuna kwaya. Hatuwezi kuendekeza ushenzi ndani ya kanisa, sema tufanye nini? Tufanye nini? Na una authority mikononi mwako. You have the scriptures, the spirit of prophecy. You have the church manual. Sasa tufanye nini? Ufanye nini? Toka, acha kazi. Toka, acha uzee wa kanisa. Kuliko kujipatia hukumu ya bure. Hatutaikubali dhambi. Desire of Ages, ukurasa wa 152, aya ya 3, mstari wa 3 wa aya hiyo. Hataikubali dhambi kwa kunyamaza kimya, kwa tendo, kwa neno au kwa kuwepo tu. Ameandika. Sasa mbaki ndani ya kanisa, porokoto porokoto porokoto. Ku. Sasa bwana, ni siku za mwisho tufanyeje? Wote hapa wanakuwa ni makafiri wote. Wanaanza kafiri. Na nahakikishieni kama Bwana isivyo. Kwa jinsi nilivyosoma nimeichimba kabisa ile pale. Kama kweli rock music, samba, reggae, jazz, twist na mengine yote, rock and roll ni muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, na nilaaniwe niingie hapo, nilaaniwe nitokapo, nilaaniwe nilalapo, nilaaniwe simamapo, nilaaniwe niketipo, nilaaniwe nilalapo, nilaaniwe ninywapo, nilaaniwe nilalapo, na nilaaniwe maisha yangu yote, kama kweli muziki ni wa Mungu. Na kama sio wa Mungu, Mungu anafanya kinyume chake kupate wewe. Ikupate wewe. Na nitaomba Mungu kama Mungu, nitakwenda pembeni pasa. Mungu naomba nikufe. Kama kweli muziki ni wa kukusifu, rock kama ni kumsifu Mungu, nikufe. Lakini kama sio wa kumsifu Mungu, kufe wewe. I mean it. Kila najua. Nilifanya Mwanza, kila nilifanya. Anajua kila nilifanya. Na Golden Gate kwisha. Walikufa si vizuri si vibaya, wanajua wenyewe. Hatuwezi kuendelea kuliacha kanisa liongozwe na akili za watu baada ya kuongoza roho wa Mungu. We can't do that. Never. Mtu kama anataka mambo yake, toka nje kafanyia huko huko. Hatukatai, nenda kilabuni huko, kwenye maholi, kwenye nini, kwa kadri shetani atakavyokuongoza, kafanya huko. Lakini hapa tunahitaji tuongozwe na roho wa Mungu hapa. Tukuza roho wa Mungu. Nimesikia na nimevumilia sana. Wakati mwingine inaweka hapa tunakula chakula pale. Pako mbao mbao, pako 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 mbao mbao. Umejirani mwenyewe unaweka hayo. Kuanzia leo unaweka umejirani mwenyewe. Na mchana wale yaweke ili kusanya laana za kutosha. Yaweke maflash hayo, yaweke mchana wa leo. Na mimi sijui kukataza, si nimefundisha. Wewe yaweke ukusanye laana ya kutosha kwa maisha yako, mke wako kama naye, watoto wako, wote wakusanye laana wapelekee. Usi edit. Nitaingia kwenye YouTube nione kama umeedit, nitakuombea kwa Mungu akushughulikie. Yesu alisema, aaminie na kubatizwa ndiye ataokoka, na ubatizo ni wa maji na wa Roho Mtakatifu. Pasipo Roho ya Mungu kubatizwa kwayo, sahau mambo ya mbinguni. Sasa ndugu zangu, niwaambie hivi. Sisi tu wanadamu, tu mavumbi, tu maua, tu mvuke, tu upepo, tu majivu. We are nothing. Mpaka nashangaa kwamba kwa nini Mungu achukue maamuzi magumu kiasi hicho kuja hapa duniani eti anakufa kwa ajili ya mavumbi. Anakufa. Anateswa, anatemewa mate kwa ajili ya mavumbi. Who are we? Watu wanaopita. Kwa huu ni upendo wa Mungu ambao hakuna mtu anaweza kuueleza. Hakuna. Hata malaika hawezi kueleza upendo wa Mungu ipasavyo. Hawawezi. Ni upendo wake. Sasa katika upendo wake huu, baada ya kupokea upendo wa Mungu kwa unyenyekevu, tunakwenda kinyume na Mungu wa mbinguni. Ndio kitu cha ajabu kushangaza hicho. Cha kushangaza. Na maisha yetu ni limited. Limited. Tutafanya ujinga wote. Kuna nihudhuria mahali fulani. Nisikitika. Jamani, mumuone huyu marehemu kwa mara ya mwisho. Kumuona tu, sio kwamba tunamwaga, tunamuona tu uso wake kwa mara ya mwisho. Nikapita hapo. Nikaona marehemu masikini, marasta yamejaa huku. Kichwani amemwacha na marasta yake vile vile, amekaa hivi. Nikamwangalia masikini. Najua yataoza, lakini kama singeoza siku ya kufuka kweli, siangejikuwa mwenyewe kwamba Yesu alikataa mambo haya. Maisha ni mafupi akina mama. Maisha ni mafupi akina baba, ni mafupi. Na tulegeze mioyo yetu. Tuisikize Injili. Tulegeze mioyo yetu, tuongoze na Roho wa Mungu. Na njia ambayo Roho anatuongoza sio rahisi.
Mwenyewe anasema kwamba njia kwenda mbinguni ni nyembamba, wanaoiona ni wachache. Uwe miongoni wanaoiona njia hiyo, na ili uione njia hiyo ni lazima Roho Mtakatifu atuongoze, lazima. Kila siku tutaiona njia, lakini tusipoongozwa na Roho ya Mungu hatutaiona njia hiyo, na uzima milele hatuoni, hatuupati. Wengi tunapita kwenye njia pana and we are very comfortable, na hatutaki tuguswe kwa sababu tuko kwenye comfort zone. Hatutaki tuguswe, hatutaki. Mimi kwa kweli nasema Mwenyezi Mungu huko juu mbinguni kwenye kitako cha enzi, ikiwa na penzi yako, Ibilisi anatuvuta, lakini mkutano huu asipotee hata mmoja, mdogo kwa mkubwa asipotee. Tukutanike wote mbinguni, tukutane mbinguni kwenye kambi la milele. Ninawasihini na tukubali maongozi ya Roho wa Mungu.